Lakini utajiri hawa watu mimi siamini. Hii utajiri venye you young generation you are dying nowadays, mimi siwaamini. Mimi siwaamini. Hamtaki kufanya kazi, mnataka vitu vya rahisi rahisi. Ndio maana mnakufa kila kukicha because the friend
We guys, hawa majamaa wa forex trade ama cryptocurrency wameanza kukufa kiunyama. Munakumbuka Deno Bright? Deno Bright amekufa hivi recently. Sahi as we speak right now, Akoko Sirkal, he is no more.
Billionaire Akoko Sirkal, friend to Dennis Bright, has passed on. His stabbed body was retrieved yesterday around Kibra.
Ukienda pale kwa TikTok account ya Akoko, my friend, huyo jamaa alikuwa anaendesha hiyo gari, nimeona inaitwa sijui ring, sijui inaitwa four ring, sijui whatever. Yaani gari yenye hata Raila mwenyewe hawezi afford. Jamaa alikuwa anaenda kwa hoteli ana spend almost 200K. My friend, ukienda pale kwa TikTok account ya Akoko, you will be surprised, man. Imagine, mnakumbuka story ya Deno Bright mwenye alipatikana kwa 3 bedroom huko Mombasa Airbnb kama amekufa tu hivyo peke yake. Alikuwa amekufa tu hivyo. Sasa huyu ni rafiki yake. Akoko Sirkal ni rafiki yake Deno Bright. Amepatikana kama amedungwa mavisu za huku, kisu ya hapa nyuma ya masikio na ingine ya hapa spinal cord. My friend, tunaelekea wapi? Ni kwa nini hawa watu wa forex trade wanakufa hivyo hivyo kishagalabagala? Yaani unaona wako na pesa hawa watu wako hawa watu, my friend, zile pesa zenye ziko na hawa vijana na ni tu vijana tudogo tu hivyo tunakaa kiolela holela, yaani hatukai kipesa. Yaani unapata mtu ako na pesa wewe, mtu anaenda kwa hoteli anawaonyesha vile ana spend, mtu zile gari anaendesha yawa, nyumba zenye anakaa, na si eti hizo nyumba sio zao, ni nyumba zao. Hawa watu wako na pesa, wako na, guys, Deno Bright alienda viral. Sahi as we speak right now, rafiki yake anaenda viral ambaye ni Akoko Sirkal. Akoko Sirkal. Yawa. My friend, wacheni niwaambie ukweli. Unaweza pata hizi pesa sio za ukweli, ni pesa za Illuminati ama mafreemason ama whatever. And again guys, these people they have to show off. Yani ile show off yenye wanakuanga nayo pale TikTok, the likes of anaitwa Kenyan Prince, sijui anaitangwa nani huyo jamaa. Yani unaonanga wamepanga mapesa mapesa mapesa. Unaona leo wako na maLamborghini, huwa anabadilisha magari ni kama sijui nini, na hizo gari nasikianga ni zao, my friend, hizo gari zinakuanga zao. I don't know whether they are forced to show them on social media platforms ama they do show them maybe to get customers. I don't like, guys, you make me understand why they do these such kind of things kwa mitandao. Yes, I have money, but I'm not supposed to go on TikTok and show people how rich I am. Like Kenyan Prince, unamwonanga akipanga mamilioni ya pesa, anapanga, anaambia watu hii ni pesa ya forex, forex trading, forex, mapesa zimepangwa. Nyinyi mnajua, hebu endeni kwa akaunti ya Kenyan Prince before pia yeye akufe, mujionee maajabu gari zenye anaendesha, mujione. My friend, mimi afadhali nikufe umaskini. You guys, these people, they are dying while they are very young, you. Oh, they are not even, oh my gosh. Look at Deno Bright. Amekufa akiwa na 25 years. A whole billionaire. Alikuwa na pesa za kupindukia. Magari alikuwa anabadilisha kubadilisha. My friend. Hey. Hizi pesa mazee ni kama sio pesa ya halali. Na this is why I'm always here to advise my fellow ladies, guys, don't fall into this temptation, dear Lord. Oh my gosh.
Unaenda unapata, oh my gosh, best yangu ako na pesa mingi. Sasa wewe mwanamke hata hujui hizo pesa zinatoka wapi. Unaanza kusema, oh my gosh, I'm just eating with a big spoon. Oh my God, me I can't, I'm just chilling with a big fish. Oh my gosh, you don't know where that money is coming from. Kindly run for your safety. Run for your safety and go and look at money in a appropriate way, in a genuine way, and God will bless the work of your hands. In this life, we don't want shortcut, because whenever you use shortcut, you will never go far. Guys, I'm totally disappointed about these forex traders. Imagine wanakufa wote ni wakufi. Mwenye tumebaki na yeye ni Kenyan Prince. Nyinyi mnashinda hapa mkiambia Kenyan Prince ati oh, hizo gari tunajua ni za loan, tunajua. My friend, sio gari za loan. Hawa watu wako na pesa. Sasa ile kitu yenye sijawahi elewa, hizi pesa ni genuine, hizi pesa ni pesa ya halali ama kunaendaje? Ebu akakadem katuambie kunaendaje. We unaona hizi pesa ni za halali?
Lakini utajiri hawa watu mimi siamini. Hii utajiri venye you young generation you are dying nowadays, mimi siwaamini. Mimi siwaamini. Hamtaki kufanya kazi, mnataka vitu vya rahisi rahisi. Ndio maana mnakufa kila kukicha, because the friend died last time. Sahi is the friend of the dead person is one is dying. Hii jamani, jamani, watoto wadogo mnakufa mkienda wapi? Na mnakufa mkiwa billionaire. Yaani haujaonja utajiri wako. Ah, mimi sasa ndio nasema at least I be billionaire when I'm 30. Because you are a billionaire when you are young, unauliwa. Because the point of which young people you are dying nowadays is still quarter of my heart. Che, poleni. Yeah, billionaire Akoko is gone. Yeah. Pole Akoko. Sasa ndio maana unaambiwa kwa hii dunia utakufa, kila kitu utakiacha. Everything is vanity. No billionaire is not going with these billions of money. This billions of money is living for us. Che! Kwani mtu anaweza akakufa na vihela hela vyake jamani?
Ebu ongea na watu. Okay, acha tusikie Mwiti vile anasema. Mwiti, na wewe unasema nini kuhusu ebu tu, Mwiti tuambie kidogo tu, tuambie kuhusu Akoko Sirkal.
Billionaire Akoko Sirkal, friend to Dennis Bright, has passed on. His stabbed body was retrieved yesterday around Kibra. May his soul rest in peace. I don't know what is happening to these young billionaires, but something fishy is happening. Yeah, there is no way you're a billionaire and you go partying with petty, petty people. Like, watakumaliza. Like, come on, guys.
Okay, thank you so much, Mwiti. Guys, mumesikia, si eti mimi nawaonea. Kila mtu he or she is totally shocked about forex trading in Kenya. Sijui ni forex trading ama ni cryptocurrency. Someone please, if you don't mind, you can still write hapo chini kwa comment section. Lazima tuchanuane, tusikuja tukaingia kwa shimo yenye hatuwezi jitoa. My friend, uko na pesa, uko na pesa mingi, alafu unakufa ukiwa mdogo hivyo. Who does that? Anyway, let the soul of Akoko Sirkal rest in eternal peace. Lakini swali langu ni, kwa nini walimdungadunga na visu? Ni deal ama hawa watu wanafanya wash wash? Me, I'm not afraid to say this, man. Wanafanya wash wash ama what is happening? Juu maybe unaweza pata mtu kama Akoko Sirkal alifanya deal na ikaenda wrong, na akafanya na mtu wrong number, na huyo mtu akamtambariza. Tuambianeni ukweli. Tafuteni pesa na ile tafuta ufalme wa Mungu na utakatifu wake, na vitu vyote vile vizuri vitaongezewa kama ugali sosa. Eh? Kuna kawimbo kengine nakapenda ka Chilolo Yona, anaitwa Yona Chilolo. I think that guy is from Tanzania. Alisema hawezi kutamani mbaya. Hiyo wimbo you can go to YouTube and search Yona Chilolo tamani mbaya usikie.
Usitumie shortcut, man, to get pesa. Yes, you will be billionaire, but your life will be very short, man. Money is not everything. Money can buy you a bed, but can never buy you a sleep. Money can buy everything, but anyway, guys, I hope you've gotten me. And I don't know whether you guys, you know that boy by the name Akoko Sirkal, or maybe if you don't know Akoko, you know Deno Bright. You know the watu wenye wanaendesha magari kubwa kuliko president wenu. Nyi mnasema nini? Mnasema nini? Mnasema nini nyinyi? These people, they are very rich. Okay, I'm not, Mimi, I don't want to talk more about their riches, but my question is, how are they getting this money? How about their girlfriends? Are they, anyway, guys, please don't look for a rich boyfriend. In fact, be rich yourself and then fall into love with someone who is rich, okay? So, manzi, niambieni hapo chini kwa comment section maoni yenu. Cheni tumalizie hapa, kuongea mingi haisaidii.